Jua Mungu naye anatusaidia.
God is for all of us. You can't have God yourself.
Mimi niliketi chini na kufanyia interview huyu Matiang'i. Shida tu kidogo amepata ni kiburi kidogo imeongezeka na madharau.
No, no, no. You are president. Keep quiet. We are dealing with this, the pandemic of lies. I am here to answer questions.
Hii ni mambo madogo. Haya ni mambo madogo sana.
Wewe relax, William Ruto. Tutakushughulikia.
Hujambo na karibu pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi pale katika bunge la wananchi ambapo utapata vijana Gen Zs wakiweza kumkashifu William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, baada before hafike hapa kwa hii kiti chake cha president. Imagine at the President of the Republic of Kenya vile alianza class 1, alikuwa prefect. Nataka usikize hii video keenly then uniambie pale kwenye comment section. Na kama hii ni mara yako ya kwanza kupata video, hakikisha umesubscribe hapo chini, na kama haujalike video hakikisha umelike na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Kumbuka zile moment ambazo utakuwa na like video, wacha Mwenyezi Mungu akuongoze, akulinde, akupiganie kwa kile ambacho unakifanya pale popote ulipo. Mtazamaji wangu, nataka ukatazama hii video keenly then ukaniambia pale kwenye comment section unanitazama ukiwa maeneo gani. Hebu tazama kisha uniambie pale kwenye comment section.
Nasikia tangu azaliwe alisimama prefect akiwa class 2. Yes. Term 1 akawin. Akakuja class 4 akachukua prefect unopposed. Akakuja class 8 akakuwa head boy unopposed. Akaenda high school, my friend, head boy unopposed. Ruto akatoka hapo akachukuliwa na Moi, akachukuliwa akakuwa youth leader ya nini, akawin unopposed.
Akakuwa mkubwa wa kwaya.
Huyo mtu akatoka akakuwa minister ya agriculture unopposed. Huyo mtu akatoka akakuwa mbunge unopposed. Huyo mtu amekuwa deputy president unopposed. Huyo mtu ameenda Hague, ametoka unopposed na pesa bagi kijaa. My friend, to make the matter worse, to make the matter worse, deputy wake sahi Kithure Kindiki ndiye alikuwa lawyer wake Hague. Kama koti ya Hague ndio walihonga, hii ya Kenya hii ya Martha Koome, mtu mwenye anaangalia hivi. Hii, my friend, hii hata huyu.